Lazima hilo la usajili ambao unaendelea pale.
Mimi niwaombe sana mtusaidie kuhesabu tumefikisha idadi ya wachezaji wangapi, sababu sisi kazi yetu ni kusajili tu, nyinyi tunawapa kazi ya kutuhesabia tumefikisha wangapi, na msipotukumbusha tunaweza kusajili watu wengi zaidi, kwa sababu fedha sio shida yetu. Simba Sports Club, Tajiri Mohamed Dewji anamwaga fedha vibaya mno, anasajili kila mchezaji mzuri mwenye kiwango cha hali ya juu. Tumemaliza kumsajili na kumtambulisha Karabu, bonge moja ya mchezaji wa maana kweli kweli, ambaye huyu ni mlinzi wa katikati kwa maana ya center back, na huyu anakwenda kuungana na kina Che Malone Fondoh na kina Hussein Kazi na kina Abdulrazak Hamza, anakwenda kuimarisha na kusimamisha ukuta wa ngome kongwe na ukuta wa Yeriko.
Ni wazi kwamba bado mna njaa ya kusajili, maana ukijaribu kuangalia ni kama sura mpya zimeendelea kujaa.
Sio tu sura mpya, ni sura mpya za kazi, ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu, ni sura mpya bora kweli kweli. Aina ya wachezaji ambao tumewasajili safari hii hujawahi kuwaona Yusuf Mkule kwa macho yako tangu umezaliwa. Mfano hii center back ambayo tumeitambulisha hii leo, Karaboue Chamou kutoka Ivory Coast, ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno, ni center back mwenye uwezo mkubwa vibaya mno, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kuzuia. Mchezaji anakwenda juu, anasafiri chini, anazuia. Ni mchezaji wa kiwango cha hatari sana. Sasa just imagine anakuja pale Karaboue Chamou anakwenda kuungana na ukuta wa Yeriko, Che Malone Fondoh. Ni hatari kubwa inakwenda kukutana hapa. Kwa hiyo tunasajili sio tu sura mpya, lakini ni sura mpya bora za kazi kweli kweli. Na malengo yetu ni kutengeneza kwanza Simba mpya, kuondoa wale wachezaji ambao tayari walishazoea Simba, wanaishi kwa mazoea Simba, wameshazoea Simba kiasi kwamba hawana uchungu na Simba. Tunatoa wote, tunaleta watu ambao wana uchu na kiu ya kufanya vizuri.
Bado mnaendelea, bila shaka tutarajie tena utambulisho wakati gani?
Tunashusha mchezaji mwingine. Kwa hiyo ni bandika bandua. Ndio maana narudia kusema tena, tusaidieni kuhesabu, tusije tukasajili wachezaji wote bora wa Afrika nzima.
Lawi, bado inaonekana kuna sintofahamu kwamba Coast wameendelea kumng'ang'ania.
Hilo la Lameck Lawi tumeliweka kando, tunasubiri mamlaka husika zitoe tafsiri ya sheria, lakini huku maandalizi yanaendelea kama kawaida. Napozungumza nawe hivi sasa tuna masenta back wanne, alafu sio masenta back wa kawaida, ni masenta back wa nguvu kweli kweli. Tunaye Che Malone Fondoh ambaye ndo anakuwa center back kiongozi, tunaye Karaboue Chamou ambaye tumemsajili hii leo, tunaye Abdulrazak Hamza kutoka Super Sport Afrika Kusini, alafu tunaye Hussein Kazi. Yani tunao masenta back wanne. Kwa hiyo tunajidai, hatuna wasiwasi. Swala la Lameck Lawi litashughulikiwa, lakini huku maandalizi ya kujenga Simba imara yanaendelea.
Bana, maandalizi ya kuijenga Simba imara yanaendelea.
Imara.
Ukitaka kujua Simba walikuwa busy weekend hii. Bana, wametambulisha watu 7. Kijumuisha na kocha.
Saba
Wachezaji 6, kocha mmoja pamoja na benchi lake la ufundi.
wa saba.
Kwa hiyo ilikuwa ni chuma baada ya chuma. Yaani hiyo ni Ijumaa mpaka leo, mpaka Jumapili tuseme. Maana leo ni safari.
Leo siku tatu tu.
Siku tatu.
Leo wenyewe ukifanya atashusha nyingine.
Wakifanya masiara kwenye ndege mule mule.
Saa saba saba hivi.
Atambulishwa mtu.
Anatambulishwa ndio, wamesema Wamesema kabla ya kuanza pre-season watatambulisha.
Ndio, saa 7 Si umeona sasa. Kabla ya kuanza safari. Sababu safari zinaanza saa 11 jioni, kwa chuma kingine kinatambulishwa.
Chuma kitashuka.
Watu tulianza na Fadlu Davids, Kocha mkuu wa mnyama ambaye alimweka hadharani wakiwa wamefikia makubaliano ya kumwajiri raia huyu wa Afrika Kusini mwenye umri wa miaka 43.
Yeah.
Kitaalamu ni kocha kijana. Ndo kocha mkuu akisaini ama akimwagika wino mkataba wa miaka 2. Kabla ya kujiunga na mnyama msimu uliopita, bwana Fadlu alikuwa kocha msaidizi wa mabingwa wa soka nchini Morocco, Raja Casablanca. Unaelewana bwana? Fadlu ambaye enzi zake alikuwa akicheza katika nafasi ya ushambuliaji amekwenda kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha. Sawa bwana, ambaye aliondoka wakati msimu ukiwa unaendelea, akasema mimi bwana kwaherini.
Imetosha.
Kaona bora yeshe.
Akaona bora yeshe.
Baada ya fainali ya Kombe la Muungano.
Ndio alichukua taji lile, alafu baadaye akasema asanteni.
Yeah.
Kulikuwa kuna umuhimu hasa atangulie kocha na amepatikana. Kile kilikuwa kocha, na ingekuwa mbaya zaidi kama wakati ule pengine angejiunga nao huko huko kwenye pre-season washafika. Uzuri amefikia hapa.
Yeah, that's good. Yani ni vitu ambavyo sio tu kwa kocha peke yake, nafikiri hata kwa mchezaji. Mchezaji anahitaji clarity, yani ule uwazi nani ambaye atakuwa kocha wetu. Ulikuwa